Kwa Mkapa hapa. Sasa viongozi wote, kuna marais wa karibia 54 kutoka FA zote za nchi, ina maana walikuwa wako hapa. Rais wa FIFA alikuwa yuko hapa, umeona bana, rais wa CAF yuko hapa na viongozi wote walikuwa wako hapa. Hii tuweze kuandika historia cha kwanza.
Mchezo wenyewe sare ya 2-2 umeona?
Mchezo nimeuona, nasema mchezo nimeuona, ila kiufupi bwana, ndugu zetu watani zetu hawa wameaga ya mashindano, wameaga.
Hamna kitu.
Kwa sababu gani wameaga ujue? Yaani kocha wao anakuwa anapanga listi kwa mazoea. Hii mechi walikuwa wanatakiwa wapate matokeo hapa, umeelewa? Uwezo wao ukapanga hii mechi unacheza na Al Ahly, unaweka wazee pale mbele, unamweka pale, yuko Chama, yupo Saido, yupo Kibu. Kibu okay, unaweka Saido, Chama, wote ni wazee na spidi hawana, hali wako fiti. Umeona bwana, ilikuwa ni muda mrefu tu pale, takiwa wale watu waliofanya sabu walioingia ilikuwa ndio waanze.
Kwa hiyo kocha tumpe lawama hii leo kwa kuweka kikosi cha wazee.
Kocha wao kama watampa lawama, wataendelea kumpa lawama kwa sababu sio mara ya kwanza, kwa sababu hata kwenye mechi za NBC hapa, mechi za NBC ni mara nyingi kwamba kocha analaumiwa mechi zote, kocha analaumiwa na kuhusu waamuzi wanaibeba sana. Umeona? Sasa waamuzi wa leo ni wa kimataifa, wanachezesha fair play. Hichi ndio kinachowasumbua madunduka ndugu zetu, ndio kinachowasumbua kwenye hili soka.
Unaonaje sasa kule kwenye mchezo wa marudiano? Hali ipo kweli, wataweza kusonga mbele kwenye nusu finali?
Eh bana, mimi ndo nimekaa pale VIPB pale. Wakipita, mimi nimeko VIPB pale, utaniona. Wakipita niko VIPB. Ila safari yao imeishia hapa.
Bwana.
Safari imeishia ndugu zetu. Na kwa siri yako tu, safari imeishia hapa.
Unaweza kwenda kujikaza kule.
Safari imeishia hapa.
Unaona mzee kidala changu.
Watusubirie sisi msimu utakaokuja waone sisi tunapocheza. Ahali kama ndo na sisi hapa wananchi. Ahali hapa hii. Utaona wakija hapa. Sisi hawa mpaka dakika 90 hapa, hizi ni 4. Kwa sababu Yanga ina vijana. Yanga wachezaji ni wepesi, wanakimbia.
Simba ina
Simba ni wazee wengi. Alafu sasa kocha anapanga wao wazee. Badala ya kupanga vijana, anapanga wazee kwenye mechi muhimu. Hiyo ndo shida. Shida hiyo. Ndio maana Kapombe amefloat katoka. Unakuja tena anakuja kumuingiza tena Boko. Anarukaruka tu Boko. Na anampenda. Na vile vile kingine nacho kocha wao Saido anampenda sana.
Saido hakupaswa kuanza hiyo.
Saido hata kama alipata kuanza, lakini kipindi cha pili tu itakuwa Saido aende nje. Hii mechi itakuwa matokeo. Sasa ndugu zetu sisi kocha wao anakalili. Na wote kusema ukalili sababu kwamba hizi chupli chupli za hapa NBC hapa wanachukulia hata kwa mechi za kimataifa zinakuwepo, wanakosea.
Chupi chupi vipi ndugu yangu, hebu weka wazi.
Anaposema chupli chupli si ndio hizi danganya danganya toto hizi.
Oya, hawa waimba taarabu hawa.
Wanakosea.
Hawa waimba taarabu.
Umeelewa?
Kwa sababu
Wanakalili.
Wanatakiwa wacheze mpira, wapange listi vizuri, wacheze mpira.
baada wewe yule hebu ongea fact.
Mpira ni uwanjani, kila mtu anauona.
Wewe unatakiwa ongea fact, unaongea chupi chupi vipi?
Umeelewa? Kila mtu mpira anauona uwanjani pale. Pia sio kitu kujificha, kila mtu anaona. Na wao wenyewe, mimi nimekaa jukwani na mashabiki wa Simba, lakini kwamba ni wengi wanalalamika kocha anafanya amepanga kikosi tofauti, sababu anafanya tofauti.
Mashabiki wa Simba ndio wanalalamika.
Ndio unatakiwa wewe yule uongee hivyo.
Mashabiki wa Simba ndio wanalalamika hivyo.
Mambo ya chupi usilete kule.
Wanalalamika.
Sasa nyinyi hawa Al Ahly mko nao.
Hawa sio Waarabu tuko nao. Tunaombe Mungu, tuombe uhai. Uwanja ndio huu kwa Mkapa. Tunashukuru Mungu dimba hili limetengenezwa vizuri. Umeelewa? Kwa kama cheza sisi na Ahly tofauti kwa mechi nao. Sisi ndio tunaojua Yanga iko vizuri.
Ni mtawafunga mahali hapa.
Tutawafunga hapa Ahly. Mimi nitakuwa VPB pale. Tutawafunga hapa hapa Ahly. Tutawafunga.
Simba walikosea wapi na nyinyi mnaenda kupatia wapi?
Umeelewa? Simba ina wazee sana mbele. Simba mbele imejaza wazee, sasa ni tofauti. Umeelewa? Simba imejaza wazee. Umeelewa?
Yanga vijana.
Yanga kwa vijana wengi, hata mbele ukiangalia vijana ni wengi. Simba kinachokosi ni wazee, afu wazee kocha anakimbilia kuwapanga hao wao wazee. Utaenda wapi?
Kwa hiyo ina wachezaji ina wachezaji wazuri lakini wengi wazee.
Kuna Saido, kuna Chama.
Nixon.
Kuja hapa Nixon ndio mzito kabisa kibonge. Hakupaswa hata kuanza. Umeelewa? Na wengi mashabiki wa Simba kwa wanalalamika kwa nini ameanza huyu hapa. Sasa kocha wao anakwenda pia anataka yeye. Hapo amekalili sasa.
Kwa kuwa Nixon kuna mechi iliyopita na Ahly aliwafunga, kwa hiyo akamwanzisha, vitu ambavyo vya kukalili havitakiwi.
Kamwanzisha.
Wale wana kocha mzuri, hawa Ahly ni maprofessional, wanajua sasa kucheza hizi mechi. Hizi ni playoff, umeelewa brother? Kwa hiyo playoff hawa wanajua kucheza playoff. Ukiona uwanjani kama hawapo wanapocheza, lakini wanakuja hata angalia hata magoli waliofunga wao. Sisi tumekaa jukwani, hata mashabiki wa Simba sokaa tu goli limeingia watu hata kushangilia hatujamaliza. Ni maprofessional.
Kwa lawama tumpe Robertinho.
Robertinho bado ndio kubeba lawama bana. Kwa upande hawa ndugu zetu Madunduka, Robertinho ndio kubeba lawama. Mimi nakwambia kwa style hii ya huyu kocha wao, Christmas.
Ali.
Akifika Christmas niko pale mimi VIP. Akifika Christmas Robertinho sijui.
Hajafungwa lakini mpaka sasa hivi. Ndio.
Ndio sio kufungwa. Angalia mchezo wa leo utakuwa matokeo, ushindi lazima uwepo. Lazima ushinde nyumbani, playoff. Sasa playoff unapotoa 2-2 ushafeli, na maana mwenzio pale ana advantage ya magoli mawili ya ugenini. Magoli mawili ya ugenini, mechi itakao kwenda Misri ina maana akitoa 0-0 kapita, unaishia hapa. Akitoa 1-1 kapita. Hata Simba waweza kumfunga Ahly kule goli 2 ni mdogo kwa uwezo wa Simba.
Ndogo sana. Bwana, shukrani.